Ni mazoezi ya utayari na kujiweka fit wakati wote ili kukabiliana na uhalifu. Hawa ni askari polisi jijini Mwanza. Ni moja kati ya mazoezi yanayofanywa na askari hawa, ikiwemo kukimbia mchaka mchaka, lakini pia kujikumbusha uimara wa mafunzo walionayo. Hapa ni maagizo na maelekezo yanayoongozwa na afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Advera Bulimba, kwa niaba ya naibu kamishna wa polisi Ahmed Msangi. Anatoa ONYO kwa raia ambao wanapanga kuvuruga amani ya nchi na hasa wale wanaotaka kufanya maandamano ambayo si rasmi.
Kwa nini tunafanya mazoezi? Mazoezi yanatuweka fit. Simaona wahalifu mbuzi hao wanaanza kusema oh, sijui nini, sijui maandamano, sijui vitu gani. Utakabiliana naye kama wewe hauko fit? Kwa hiyo lazima tujiweke fit kukabiliana na jambo lolote. Anayekuja kiasara kwetu lazima tumshughulikie bila huruma. Tunataka askari. Askari tu askari. Yaani unapoanza kumshughulikia yule anayetaka kuleta mazoea yasiyokuwa na nidhamu, sijui anaandamana bila mpangilio, unatumia tu nguvu ya kiasi ya kumshika na mkono namna hii, si ndio? Wewe ni askari, unatumia mkono kwanza, unamshughulikia kwa mkono, unamminya kwanza. Ukiona hajakaa vizuri, unaongeza nguvu ya pili ambayo ni kirungu tu. Lakini mimi nataka askari, unaanza kwanza kumshughulikia mtu kwa mkono tu, anajua huyu nimeshikwa na askari, ili watu wale wanaofanya ujinga ujinga wa kutaka kutuchokoza, wa kutaka kujua polisi ni nani, ili akujue sawa sawa. Sawa? Tunaelewana hapo? Huo ndio uaskari. Yaani bunduki ya mwisho unaanza kwanza na mkono wako. Kwa hiyo ndio maana tunawekana sawa.
Maoni ya askari hawa baada ya mazoezi na kupokea agizo, lakini pia furaha yao baada ya kuwa mwili sawa na kujiweka fit.
Mazoezi najisikia vizuri, na wito wangu kwa askari wengine, lazima tufanye mazoezi kwa sababu mazoezi ndio yanatuimarisha sisi tuwe fiti. Hata unakuta mhalifu akikuangalia na kuona uko vizuri, anaona huyu mtu sio mchezo mchezo, kwa sababu kwa hiyo natoa wito wangu kwa askari wote tufanye mazoezi kwa sababu mazoezi ndio yanatufanya sisi tuwe vizuri.
Kwa kweli mazoezi yanatupa afya njema, yanatuweka vizuri kiafya, kiakili, katika kutoa maamuzi. Kwa maana hiyo, katika hali ya sasa hivi jinsi mambo yanavyokwenda, bila mazoezi kwa kweli unakuwa mtu askari legelege. Lakini kwa sasa hivi jinsi ninavyoona watu ni wachangamfu, wana afya njema. Kwa jumla mazoezi yanatuweka vizuri.
Mazoezi haya yanafanya mtu unakuwa fiti, unakuwa imara, unaweza kufanya kazi kwa kujiamini kwa sababu mwili uko una afya njema.
Najisikia fit, kufanya mazoezi, mwili uko fresh, tayari kwa kazi.
Wito wangu wote tufanye mazoezi, kwani yanaimarisha mwili na yanatoa maradhi yale yasiyoambukizi.
Kwa niaba ya Respicius Kaiser wa jeshi la polisi, mimi ni Edmond Ruta, Barmedas TV.